Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali yake inawatambua rasmi Wamachinga kama kundi maalum lililopo katika mipango mbalimbali ya maendeleo ya serikali. Tupate taarifa kamili.
Mheshimiwa Rais Samia amesema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na viongozi wa wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo amesema uwepo wa kundi maalum la wamachinga limeisaidia serikali kutatua changamoto ya ajira hususan kwa vijana na kuinua uchumi wa nchi. Aidha, amesema serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko la Kariakoo ambalo litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kutumiwa na wamachinga kati ya 2500 hadi 4000, hivyo kutoa nafasi kwa wafanyabiashara hao waliokosa maeneo ya kufanyia biashara.
Kwamba kwa sababu ni kundi maalum, kwa lazima muwe na vitambulisho vilivyoboreshwa. Vitambulisho ambavyo vitakuonesha, kikiwekwa kwenye mashine kinakuonesha wewe ni nani, kila kitu chako. Sasa hilo tunasubiri tumalize sensa ya makazi itakayotupa address zote za makazi, vitongoji na vichochoro vyote, halafu tuweze kutengeneza vitambulisho kuendana na maeneo hayo na yale maeneo ambayo mtakuwepo. Lakini mbali na sensa na makazi, tunasubiri tumalize maeneo ambayo tumeshaamua kuyajenga sasa hivi kama Kariakoo, Jangwani, tutambue na wale wa Karume ni wakina wepi.
Katika kukata kiu ya wafanyabiashara hao, Mheshimiwa Rais Samia ameitaka Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA kuhakikisha inaratibu uwepo wa daladala ambazo zitawezesha wananchi kufika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wamachinga.
Agizo kwa LATRA kuangalia yale maeneo ambayo bado hakuna njia watu kufika huko, toboweni njia watu waende huko. Hivyo ndo tunafanya kazi wote kuwa kitu kimoja. Maendeleo ni wote kuwa pamoja, sio wengine wanazalisha njia hii ya maendeleo, wengine mnasema a a, sisi hatuwezi kwenda huko. Kakaeni, angalieni kanuni zenu, sheria zenu ziwatoshe muweze kutoboa hizo njia, na daladala mziruhusu kwenda huko, na lisichukue muda, lisichukue muda. Na
Awali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alisema mkutano huo ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyetaka kukutana na wafanyabiashara hao wa mkoa wa Dar es Salaam, huku viongozi wa wamachinga wakishukuru serikali kwa namna inavyowajali.
Walikuwa njia panda, serikali itaamua nini kuhusu Karume. Nilipoenda Karume na wenyewe wote walikuwepo, nilipotangaza maelekezo yako kwamba wafanyabiashara warejee na wajenge wenyewe lakini waratibiwe, walifurahi sana na wanakupongeza sana.
Tunapendekeza na kushauri Shirika la Nyumba la Taifa NHC lifanye uwekezaji maalum kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kubadili baadhi ya matumizi ya nyumba zake na kujenga mall za wamachinga ambazo tutawapanga wamachinga na watalipia kwa siku, kwa wiki hadi kwa mwezi. Na tumeshafanya mazungumzo ya awali na mkurugenzi mkuu wa NHC, tunasubiri approval.
Nimesema wakuu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na sisi viongozi wa machinga tulijitahidi kwa nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunawaeleza wenzetu azima ya serikali na nia ya serikali, lakini wengine leo wameanza kuona matunda ya kupangana vizuri pamoja na changamoto ambazo zilizopo kwa sasa.
Hata hivyo, Mheshimiwa Rais Samia amewataka wamachinga jijini Dar es Salaam kuacha kutumiwa na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa hasa wa Kariakoo kwa kuwa kitendo hicho kinakosesha mapato serikali. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.
Naam, asante sana Esther Zelamula. Wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga waliokumbwa na kadhia ya kuunguliwa na soko la Karume pamoja na bidhaa zao wamerejea kwa kasi katika eneo lao wakiendelea na ujenzi wa vibanda na kusisitiza kazi iendelee. Hii hapa taarifa kamili.
Wafanyabiashara hao wameendelea kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwao pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuangalia sisi watu wa hali ya chini na kuturuhusu tena tuendelee na biashara zetu kama kawaida. Kwanza tunalomshukuru kwanza kuturuhusu sisi kurudi tena hapa. Kwa hiyo tunamshukuru, pia tunamshukuru mkuu wa mkoa wakiwemo na Channel 10, maana kazi waliofanya sio ndogo. Kwa hiyo wale tunawapongeza na tunawashukuru sana.
Shukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Tunawashukuru na waandishi wa habari vyombo vyote ikiwepo nyinyi Channel 10 kwa mchango wenu mkubwa mliofanya kuhusu soko hili la Karume mpaka tumepata hatima yetu ya kurudi. Tunawashukuru sana Channel 10. Tulikuwa tukiongea mambo yetu kuhusu soko, mnayafikisha na watu wanayasikia. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie muendelee mkafanye kazi kuhusu Watanzania, watu ambao walikuwa hali ya chini.
Shukuru sana Brother Hamisi Selemani kwa kutupambania vijana wako, kutupelekea habari, kutusapoti moja kwa moja. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuturudisha vijana wake. Siku 7 tumeona kama miaka 7. Maisha yetu si paka tutoke ndo tunakula. Kwa hiyo kaliona hili mama, tunashukuru na Channel 10 tunashukuru kwa big up kuturushia vyombo vyetu vya habari, kututangazia majanga yetu yote.
Channel 10 imefika katika eneo hilo la Karume na kushuhudia kazi ya ujenzi wa vibanda vya wafanyabiashara hao ikiendelea, huku wauza mbao na miti aina ya mirunda, mafundi wa mitaani nao wakijipatia biashara kutokana na kazi ya ujenzi inayoendelea. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.